Benchi la ufundi likishuka hapa kwa ajili ya kujiandaa. Safari imekuwa ni ndefu kwelikweli kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Kigoma. Siku hizi nzuri mambo yamerahisishwa sana. Wachezaji hao ndio wanashuka. Mmoja wa wachezaji ambao jana hakuonekana, golikipa namba 2 wa klabu ya Simba Ayub, unamtazama huko na ameshafika. Kikosi kizima kipo hapa na anajiandaa. Kibu Dennis Mkandaji
Ambaye kimsingi amefanya makubwa sana kule AFCON kwenye mechi za Taifa Stars na tayari amewasili hapa safari kwa ajili ya kuelekea kule mkoani Kigoma kwenye mechi ya ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa FC, na baada ya kutoka na Mashujaa FC watakuwa na safari nyingine. Jose Luis Miquissone tayari ameshafika naye pia. Baada ya Mashujaa FC pia watakuwa mkoani Tabora dhidi ya kucheza na Tabora United. Wachezaji wote karibia wapo namuona, lakini akina Jobek, Fredi na wachezaji wengine, kikosi kizima wakiwa 100% wanasema wametimia vizuri kabisa. Israel ameshafika, lakini pia Chasambi the building pia mchezaji wake. Nakwambia ni moja ya muhimu kabisa ya ligi kuu ya Tanzania Bara ambao mnyama anahitaji pasipo shaka point tatu. Wachezaji hao, usajili mpya ambao walikuwepo, Bakasari, wote waliosajiliwa katika dirisha dogo, wote wako hapa kuja kuelekea huko. Vyuma kwelikweli hivi ambao vipo na siku ya jana. Onana pia amezungumza sana siku ya jana, pia amewasili, yuko hapa kwa ajili ya safari hii ya kuelekea kule Kigoma. Dirisha dogo ambalo lilikuwepo, vyumba kwelikweli ambapo nategemea kuona mechi nzuri kabisa katika kipindi hiki cha ligi kuu ya Tanzania Bara ambayo itakuwepo hapa. Nikumbushe kwamba hivi ni viporo ambavyo vinaenda kukamilishwa kipindi hiki cha ligi kuu ya Tanzania Bara. Andrew Onana, Jobek, Bakasari, yule ambao alizungumza sana kwamba ni mtu wa kukata kujaza bwawa la Mtera na fika yuko hapo. Aishi Manula, golikipa na namba moja wa klabu ya Simba. Che Malone mwamba kwelikweli, yumo kivumbi kwelikweli, burudani zinarejea za ligi kuu Tanzania Bara. Safari ikiwa ni tamu kwelikweli kwa ajili ya kuelekea kule mkoani Kigoma kwa ajili ya mechi za ligi kuu ya Tanzania Bara. Kama unavyoona kikosi cha Simba kipo hapa na kila kitu kipo straight kwa ajili ya hizi mechi, na kimsingi Simba ni mechi yao hii ya kiporo. Benchi la funda kwa maana la ufundi liko hapa na majembe mapya ambayo anafika. Kimsingi Simba hizi ni mechi za viporo, itakuwa wameshacheza, lakini kutokana na ratiba ambayo ilikuwa ngumu msimu huu alikuwa na vitu vingi sana vya kufanya, African Football League, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, moja ya vitu ambavyo pia vimewafanya pia wasikamilishe ratiba yao vizuri sana kwa wakati, na ndio maana unavyoona so watu wanategemea kuona burudani ambao zipo hapa. Na Ayub kurudishwa huku. Shomi Shomari Kapombe ashawasili pia, wachezaji wa Kongo kabisa. Yes, burudani ya kiaina yake leo kupatikana. Aishi Manula ambao alikuwa na kikosi cha Taifa Stars amerejea na ameonyesha performance nzuri kabisa.
Kipindi hiki, so burudani za kinaki, lakini pia Sunderland the only one na amewasili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasafiri na kikosi cha Simba Sports Club akiwa na Selemani Matola. Lazima sapoti kwa namna ile. Kimsingi wale wapya wote ambao walikuwepo ambao kimsingi wamesajiliwa dirisha dogo wapo, lakini Chema ni kikosi kizima. Mtu ambaye anamisi hapa ambao hatujamuona ni Chama Mwamba Lusaka Triple C, ndiye tu peke yake ambaye kimsingi hatujamuona, lakini wengine wote wako hapa. Che Malone ukuta wa Yeriko na ameshaanza kufika hapa na kuanza kuona hizi burudani za ligi kuu ya Tanzania bara. Wasili hapa safari kwa ajili ya kuelekea kule mkoani Kigoma kwenye mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara kuwepo hapa. Nikumbushe kwamba hivi ni viporo ambao vinaenda kukamilishwa kipindi hiki cha ligi kuu ya Tanzania bara. Andrew Onana, Jobek Bakasari, yule ambao alizungumza sana kwamba ni mtu wa kukata kujaza bwawa la Mtera na fika yuko hapa. Aishi Manula golikipa na namba moja wa klabu ya Simba. Che Malone mwamba kwelikweli, yumo kivumbi kwelikweli, burudani zinarejea za ligi kuu Tanzania bara. Safari ikiwa ni tamu kwelikweli kwa ajili ya kuelekea kule mkoani Kigoma kwa ajili ya mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Kama unavyoona kikosi cha Simba kipo hapa na kila kitu kipo straight kwa ajili ya hizi mechi, na kimsingi Simba ni mechi yao hii ya kiporo. Benchi la ufunda kwa maana la ufundi liko hapa na majembe mapya ambayo anafika. Kimsingi Simba hizi ni mechi za viporo, itakuwa wameshacheza, lakini kutokana na ratiba ambayo ilikuwa ngumu msimu huu alikuwa na vitu vingi sana vya kufanya African Football League, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, moja ya vitu ambavyo pia vimewafanya pia wasikamilishe ratiba yao vizuri sana kwa wakati, na ndio maana unavyoona so watu wanategemea kuona burudani ambao zipo hapa na Ayub kurudishwa huku. Shomi Shomari Kapombe ashawasili pia, wachezaji wa Kongo kabisa. Yes, burudani ya kiaina yake leo kupatikana Aishi Manula ambao alikuwa na kikosi cha Taifa Stars amerejea na ameonyesha performance nzuri kabisa katika kipindi hiki, so burudani za kinaki, lakini pia Sunderland the only one na amewasili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasafiri na kikosi cha Simba Sports Club akiwa na Selemani Matola. Lazima sapoti kwa namna ile. Kimsingi wale wapya wote ambao walikuwepo ambao kimsingi wamesajiliwa dirisha dogo wapo, lakini Che Malone kikosi kizima. Mtu ambaye anamisi hapa ambao hatujamuona ni Chama Mwamba Lusaka Triple C, ndiye tu peke yake ambaye kimsingi hatujamuona, lakini wengine wote wako hapa. Che Malone ukuta wa Yeriko na ameshaanza kufika hapa na kuanza kuona hizi burudani za ligi kuu ya